Nyumbani kwa mwenda zake Samuel Ngige, jamaa na marafiki wanaomboleza. Dadake Ngige, Susan Wanjiru Hinga, anasimulia jinsi walivyopokea habari za tanzia.
Nikiwa pale sokoni, maana mimi nafanya kazi sokoni Wangige, nilipata kupigiwa simu na one of my cousins, kaniambia niharakishe maana ndugu yangu ni mgonjwa sana.
Tumeambiwa kwamba ni kama kugonjeka amegonjeka kwa baa, lakini baadaye tulipata habari ya kwamba hayuko.
Wanadai kwamba Ngige alikuwa mkakamu na mzima kiafya.
Yangu ako na miaka 41, anajifanyia kazi zake.
Wakazi wanahofia hatari inayowakodolea macho vijana wengi wa eneo hili.
Ukweli mambo ya pombe imetusumbua miaka nenda miaka rudi.
Tuangaliwe sana sababu vijana ni wengi sana. Hata ukienda saa hii Karura utakuta vijana wamelewa saa hii.
Kulingana nao, vita dhidi ya pombe haramu vimefifia.
Machief na assistant chief ambao wanafaa kushughulikia hii mambo ambao hawashughulikii. Inaonekana kuna watu Karura na Kiambaa in general ambao wamelala.
Naibu kamishna wa Kiambaa Peter Maina ameahidi uchunguzi wa kina wa kifo cha Ngige utafanywa. Ni taswira kamili ndani ya boma ya marehemu jamaa wa miaka 41 aliyefariki ndani ya eneo moja la burudani akibugia pombe. Familia na majirani wakiendelea na shughuli za maombolezi, huku kilio kikiwa ni serikali kuingilia kati na kuimarisha vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati. Paul Njau, K24, Kiambu.